Letu la leo lina kichwa kinachosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapomcha Mungu unapata zile roho saba za Mungu. Unapomcha Mungu unapata zile roho saba za Mungu. Ili kupambanua mambo ya aina mbalimbali. Tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Tutawaona watu wawili ambao Mungu aliwatumia katika maeneo ya maisha ya kwao, lakini tofauti tofauti, lakini Mungu aliwatembelea kwa wakati, kila mmoja kwa wakati wake. Tunakwenda kusoma neno la Mungu, Samueli wa kwanza sura ya 25. Naanzia mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia. Nami nitasoma kwa jina la Yesu. Akafa Samueli, nao wote wakakusanyika wakamwombolezea, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akashuka mpaka nyikani mwa Maoni, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie, na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwako wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwa huko Karmeli. Waulize vijana wako, nao watakuambia walipokuwako huko Karmeli. Basi na wabarikiwe vijana hawa machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi. Kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatao manyoya ya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi? Basi vijana wake Daudi wakageuka Wakaenda zao wakarudi, nao wakaja wakamjibu sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake. Nao wakapanda nyuma ya Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao. Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao, tulipokuwako mavueni. Watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa uje na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akamwambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hawakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote katika mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui zangu, adui za Daudi kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Ndipo Abigaili akamuona Daudi. Alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake akisema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anena masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali. Maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndiyo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Basi sasa bwana wangu aishivyo, Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi kwa mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wafuatanao na bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanya bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuwinde na kufuata na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa kama furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote Aliyoyanena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli. Hili litakuwa kwazo wala halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuleta hivi leo kunilaki, nisimwage damu wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, aliyenizuia nisikudhuru, kwamba ungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimesikiliza sauti yako, nami nimekubali uso wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimesoma hii paragraph kwa urefu ili ya kwamba tukianza kuambizana kila mmoja aelewe nafasi yake. Tunamwona huyu ni mwanamke anaitwa Abigaili aliyeiponya nyumba yake. Daudi alikuwa ni mfalme. Kama tunavyomtambua Daudi, ni Daudi ambaye alikuwa na moyo mzuri. Daudi alikuwa na moyo wa kumcha Bwana. Daudi alikuwa ni mtu wa kunyenyekea sana. Daudi alikuwa anajua upendo wa Mungu. Daudi alikuwa anajua yote ambayo Bwana anayafanya juu ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nyakati zote Daudi alikuwa amejawa na utukufu wa Mungu ndani yake. Lakini Daudi alikuwa ni mtu ambaye ana hasira za haraka mno. Daudi, kwa hii habari ambayo tumeisoma, tunajifunza kwamba hapa kulikuwa kuna Daudi, kuna Abigaili, alafu kuna Nabali. Tunaona Daudi anawatuma watumwa wake kwenda kwa mtu anayeitwa Nabali kumtaka angalau ampe chochote kitu wapate kula pamoja na watumwa wake. Maelezo ya Daudi anasema alipowatuma watumwa, Nabali alikuwa hajui ya kwamba watumwa walikuwa wakichunga Karmeli, wakakutana na Daudi, Daudi akawalinda, Daudi akawachunga wale watu pamoja na wanyama wao, Daudi akawapa chakula vizuri. Lakini Nabali alikuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mtu mwovu. Kwa hiyo alikuwa haelewi jambo lolote la kimungu wala alikuwa hamjui Mungu. Lakini pia Daudi hakujua kwamba Nabali alikuwa ni mpumbavu, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini wakati fulani Daudi naye akapata njaa, akajua kwa kuwa nilimfadhili huyu mtu wa Karmeli, basi na mimi nikituma watu yule mtu atanifadhili na mimi. Lakini haikuwa kama ilivyokuwa. Daudi aliwatuma wale watumwa wake kwa Nabali walipokuwa wakikata manyoya ya kondoo zao, maana Biblia inasema alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu tajiri. Wakafika kwa yule mtu, yule mtu akawajibu vibaya. Maana huyu mjakazi wa huyu mama anasema Nabali akawatukana. Daudi alipotuma watu, wala Nabali ameuliza kwa dhihaka, huyu Daudi ni nani? Kwani mwana wa Yese ni nani? Kwa maana kwamba alikuwa anamjua vizuri Daudi. Hapa kwa mara ya mwanzo wakati tunasoma hatukuona mahali palipoandikwa mwana wa Yese. Tumeona tu Daudi. Sasa yeye alikuwa anamjua Daudi kwamba ni mwana wa Yese na ni mfalme, anamfahamu vizuri tu. Lakini kwa kuwa alikuwa na moyo mbaya, akajifanya kama hajui chochote. Sasa alikuwa hamjui Daudi ya kwamba Daudi mtu wa vita anapiga familia moja na watu 400. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hasira za mfalme ni za ajabu. Amina.
Amen.
Tunaona Daudi, yani Mungu hata kuacha ukaangamia pamoja na ndugu zako, hata kuacha uangamie kwa kuwa wewe unamtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kauli mbiu ya kanisa ya mwaka huu ni wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika nao wakaa milele. Ukiwa kama Abigaili hauangamizwi. Ndio maana wengine wanalia, lakini sisi tunacheka. Leo hauna, kesho utakuwa nacho. Basi niseme nini? Kumbe na wafalme nao kuna saa wanatindikiwa mpaka wanaenda kuomba kwa jirani. Lakini majirani si ndio tumeona hawakumpa chochote. Lakini wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi nampenda sana huyu Mungu kwa kuwa yeye hanaga shida na watu, ana shida na mtu. Maana kila mmoja ana ibada ya kwake. Hapa tulipo hapa kila mmoja ana mawazo ya kwake. Hapa tulipo hapa kila mmoja ana waza la kwake. Lakini niseme hivi, Mungu ni mmoja. Tunapaswa kumwabudu yeye peke yake. Kumcha Bwana manake ni kumhofu Mungu, ni kumwogopa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu zikiwa hizi roho zote ndani yako, lakini zinafungwa na kifungo cha kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakusanyika. Huwa naogopaga sana mfano mmoja. Mtu mmoja alikuwa ni wana maombi, wamealikwa mahali wakafungiwa kwenye chumba. Anakuja kiongozi wa maombi, wameomba, wameomba, yani wanalia wanagaragara. Lakini baada ya maombi mtumishi anasema Mungu ameangalia, amesema hajaona kilichoombwa. Unaweza ukagaragara siku 3 siku 5 alafu ukapata majibu kama hayo. Unaweza ukalaani, lakini Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa Mungu asikilize kelele. Anasikiliza. Akamwambia Samuel, Samuel, wala usiogope. Hawa watu wametaka mfalme kama wafalme wa duniani. Hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi. Sikiliza maneno yao kwa sababu kuna sauti nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotamka kwenye maombi, unaposimama kwenye maombi, Mungu angalike, anaangalia ndani unamaanisha unachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachoangalia una maana gani? Unasema Baba naomba kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo anasema mwaomba, lakini mwaomba pia yani mnaomba kwa tamaa. Hamuombi kwamba mnakitaka kwa sababu, maana Mungu naye anataka faida, si unaelewa? Mungu amekutaka ili unao ulete faida kwake. Kwa nini? Kwa sababu kama wafalme wa dunia wanasema waliwaweka watu wa Mungu kina Daniel, Shadrach na Abednego ili mfalme asipate hasara. Unafikiri Mungu anapata hasara? Hataki hata yeye. Anapenda kupata faida, na faida ya Mungu ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuona mwaka huu unaendelea vizuri na wokovu, hujaanguka. Akiona mwaka huu unatenda kazi vizuri, unaenda katika mpango wa Mungu, Mungu anajivuna, anasema tayari mna faida hapa. Kazi zako unazozifanya hazina faida mbele za Mungu kama wewe na nafsi yako. Mungu anachokitaka ni wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana enzi za mwanzo kule, wakati baba yetu Adam walikuwa walimi, walikuwa wapandi, walikuwa wavuni, wafanyi chochote. Walikuwa wao ni utukufu wa Mungu. Lakini baada walipokula tunda wakabaki uchi, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, wakapewa kila mtu na majukumu. Adamu akaambiwa ndio ukalime huko kondeni ule mwenyewe. Mwanamke akaambiwa utazaa kwa uchungu. Sijawahi kuona mtumishi yote aliyesimama akapangua hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unasikia mama ana uchungu wa kwenda kujifungua, baba naye aende kondeni akatafute chakula. Amen.
Amen.
Kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Lakini bei chini ilipoingia wakati fulani, sasa hivi mpaka na wamama wanapambana kuliko wababa. Uongo kweli? Lakini wababa wa Alpha na Omega wanafanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mno.
Amina.
Mungu wetu ni mwaminifu. Mimi ninachoamini na ninachojua, nikiamka, nikilala, nikitembea, nikiongea, Mungu ananiona. Kwa nini amesema nimekuchora katika vitanga vya mikono yako?
Amen.
Kama amenichora, ina maana kila akiamka asubuhi ananiona. Kila akiamka asubuhi anakuona. Kila ukiomba anasikia. Maana amesema sikio lake sio zito hata likashindwa kukusikia, wala mkono wako sio mfupi hata ukashindwa kukuokoa. Ni maovu ya mwanadamu yaliwafarakanisha watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamwona Abigaili mwanamke jasiri, akamwacha mwanaume anastarehe kule, akatoka akaenda akamlaki Daudi, akamshusha ile hasira ya Daudi. Kumbe hakuna ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira za Mungu zikawaka, akasema nitafutieni wanawake wanaoomboleza ili hasira za Mungu zishuke. Kwa nini? Kwa sababu watu wamenyamaza kimya, nchi inaangamia, mambo yanaharibika. Ukisikia Mungu anasema nitafutie, ujue hawako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Kanisa la leo tuamke, wana wa Mungu. Haya yameandikwa ili tujifunze na sisi, ili pale ambapo mtu ameshindwa unaangalia unajifunza, pale ambapo ameshinda na unakanyaga nyayo hizo hizo. Tujifunze kwa wale walioshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mfalme yoyote kwenye Biblia ambaye ametembea katika hali ya mteremko tu. Lazima walipitishwa watumishi kwenye changamoto za aina mbalimbali. Tunamkumbuka mfalme nabii Elisha. Alikuwa ni nabii mzuri mno. Lakini kuna kipindi aliponea chupuchupu kwenye mikono ya mfalme. Hakuna mtu yote ambaye ameokoka vizuri atatembea katika, baba anasemaga Oh, akasema nitakuokoa wewe na nyumba yako, watoto wako waume kwa wake. Haijalishi matusi yatakuwepo, haijalishi mbwembwe za shetani zipo, lakini yuko Mungu aliye hai mwenye uwezo wa kuyazuia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema msiogope, ni kundi dogo, kwa kuwa Bwana anawaona. Jipeni moyo, duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimekwisha kushinda ulimwengu. Kama Yesu alishinda, unajua hakuna mahali popote ambapo changamoto zinazotokea ambazo Yesu hakupitia. Kama ni njaa, Yesu alipitia. Utasema wewe ni muongo, maana Yesu ni Mungu. Sawa, alikuwa na kufunga siku 40. Aliposikia njaa anashuka tu, mjaribu akamjia, ikiwa ni wewe mwana wa Mungu, badilisha haya mawe. Hiyo ilikuwa sio jaribu. Wewe umetoka mlimani na upako, nguvu zinashuka, unabubujika. Uambiwa badilisha mawe, sitabadilisha yote. Lakini je, nani alikuwa anakuambia badilishe mawe? Je, ni shetani au ni Mungu? Yesu alipotambua ni shetani, akamwambia we, nenda zako shetani, hatutaruhusu kumjaribisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukimcha Mungu atakupa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, maarifa, ufahamu, roho ya shauri, roho ya kumcha Bwana. Na nyingine ni ipi? Roho ya uweza. Zote zinatenda kazi kwa wakati mmoja. Huwezi kumbadilisha uweza ukampeleka kwenye ufahamu. Wote wanasimama sehemu moja, lakini kiungo chao ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima inatusaidia kwenye kuongea, kwenye usemi, kwenye kunena na mtu, kwenye kutengeneza. Hekima inatakiwa. Maarifa yanakwenda kwenye kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu unakupa kujua hapa saa hii natakiwa kufanyaje. Ndio maana unapokuta mtu amefunga ufahamu, hana chochote anachofanya, yani anakuwa tu kama ufahamu. Yaani unafunga ufahamu, chochote unaona tu ni sawa. Huna maamuzi, huna leo niende wapi, huna ufahamu, umefungwa. Lakini unapofungulia ufahamu, unajua kabisa, neno limepita hivi, natakiwa nisimame sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya shauri inakuja kwenye habari ya kushauri wenzio, ushauri mzuri. Tayari unakumcha Bwana ndani yako. Zile roho zinatakiwa zitende kazi kila siku na kila wakati na kila majira. Huwezi kumweka uweza kwenye hekima, maana roho ya uweza maana yake ni kukuwezesha wewe kutenda kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote haya yanakupasa wewe mwanadamu uliyeokoka. Maana Mungu anaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sio watu ambao hawamjui yeye, ni watu ambao ni watu wa kwake, watu wanaomjua ambao ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Siku hizi huwezi kusema kwamba hujasikia habari za Yesu. Ukifungua redio karibia zote zinazungumza habari ya Yesu. Ukienda kwenye TV haiwezi kufika asubuhi mpaka jioni hakuna habari za Yesu. Ukienda barabarani, masokoni, habari za Yesu zinahubiriwa. Utakuja kusemaje kwamba haujasikia habari za Yesu? Zinasemwa kila mtaa, kila mkoa, kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, unapoona mtu amefanya kitu alafu kikaandikwa, unajua alishinda. Hauwezi kuwa jasiri kusema kitu ambacho kimekushinda. Lakini unapoona huyu mama, na mimi nasema kumbe inawezekana, naweza na mimi nikasimama mahali fulani na nikashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sitaweza kushinda bila kuwezeshwa na Bwana.
Amina.
Maana yeye ndio muweza wa yote, anajua kunisaidia kupangilia. Hapa niongee nini? Hapa nifanyaje? Hapa ufahamu uoje? Hapa iweje? Hapa ni hivyo. Bila yeye Yesu sisi hatutaweza. Abigaili alinionyesha mambo mazuri, alinifanya nikawa jasiri. Maana Biblia inasema akafunga punda mama yule, akapanda kwenye punda, akaenda akauzuia. Kumbe kuna uwezekano mkubwa wa mama ndani ya familia, wa baba ndani ya familia. Unapoona tatizo ukasimama kama wewe, ukazuilia uovu ambao ulitakiwa uletwe na shetani katikati ya maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui amekuwa akitamba sana kwa kuwapiga watoto wa walokole. Lakini nataka nikwambie, mtu anaitwa mtu. Hatujaokoka mafurushi hapa. Kila mmoja ameokoka kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nina watoto wangapi humu ndani? Lakini tukipimwa vipimo kwa kila mmoja na kipimo cha wokovu wake. Maana yamkini hapo wengine wanafuatilia wokovu wa mama. Wengine wanaenda kwa sababu mama amesema twendeni kanisani haraka. Lakini kwenye hawapo.
Lakini nasema hivi, ipo siku watakutana na huyu Mungu live. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatulii bure, tunalia hapo usiku na mchana. Kama Mungu alisema ataniokoa mimi na uzao wa tumbo langu, lazima afanye hivyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatuogopi vikao. Wanakaa usiku na mchana, yeye yako wapi? Hatuoni, sijui nini. Mbona sasa wanaumwa? Wanaonaga kama mtu akiokoka anakuwa ameshafika mbinguni, hatakiwi aumwe, hatakiwi afanye chochote. Hapa ni duniani, kila mtu anaishi, changamoto tunakutana nazo. Na hasa wengine unakuta, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni ubaya mbaya mbaya sana. Pale mtu anapokuja anakwambia, hey, siku hizi hamna wokovu bwana. Siku hizi hamna wokovu bwana. Unamwambia kwa nini? Ah, hao walokole ndio hao watu nao. Sasa mimi najiuliza, kati ya huyo anayemlokole na huyo ni yupi mwenye dhambi? Maana Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi naangalia neno moja. Yesu amesema kila mtu atasimama kwa miguu yake, na apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani mimi siwezi nikaja hapa nikapoteza muda wangu masaa mawili matatu, alafu nikatoka hapa. Ninalaani sana hiyo hali. Nataka nikiingia hapa, nikitoka namuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Abigaili alimuona Mungu, kwani nafikiri hajamuona Mungu? Yule ni Mungu alimsaidia. Hasira za Daudi zingetulizwa na nani? Ni Mungu alimsaidia yule mama ili nyumba yake isiangamizwe. Kwa maana ingekuwa ni yeye mwenyewe amekaa zake na kustarehe. Kumbe ndio maana nikamwambia jamani, watu wanapoambiwa kwenye ndoa, sema fulani sasa hivi ni mwili mmoja, kweli sio miili miwili, ni mmoja, lakini roho ni moja. Kila mtu anayo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nahisi hata mwili saa nyingine bwana hatupingi neno la Mungu. Lakini kama ni mwili mmoja, mbona mwingine anageuka hivi? Inafikia tu mwingine anageuka hivi. Sasa hiyo tunahisi, tunasemaje? Hiyo tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili tunauacha humu, lakini roho kila mmoja nayo ya kwake. Habari ya ibada kila mtu anayo ya kwake. Ndio maana tukishtuliwa hapa, huyu anasema Yesu, huyu anasema mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikutishie mtu. Hey, tumetishiwa mno huko tulikotoka. Baba hajaokoka unaendaje kanisani mwenyewe? Tunaenda, kila mtu na miguu yake. Abigaili angelala akasema Bwana wangu hajasema, si wangeangamizwa? Wewe mama ulioko mahali hapa, pambana, funga mkanda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ulioko hapa, funga mkanda sawa sawa. Tunategemeana sawa. Kama utegemewa haujaja, jitegemee na Yesu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi siku imeparapanda sijaenda kwa sababu baba alikuwa. Baba alikuwa umefungwa miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alimlilia sana yule aliyeuawa. Akamwambia, umeuawaje kama mpumbavu? Wewe ni mtu wa vita, ukauawa hivi hivi. Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Umeuawaje? Lakini Daudi anaomboleza. Kwa nini? Kwa sababu anajua yule alikuwa ni mtu wa vita. Kuna mahali unawezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzake amemwotea. Hebu njoo tutete kidogo kwa upendo na kwa hila. Sasa mtu, unajua watu wanapenda sana maneno mazuri. Hey, rafiki yangu hebu njoo tutete vizuri. Wewe unafikiri angekuwa amemwambia, "Hey, hebu njoo hapa niambie vizuri," unafikiri angemweza? Asingemweza. Akatumia hekima sasa na maarifa, akamfuata sasa, akamwambia hebu njoo tutete kidogo. Katika kuteta akamtabua tumbo. Alafu mtu wewe unamlaumu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama kulaumu aliyeanguka, jiangalie wewe kwanza. Alafu pima jaribu lake lililomwangusha, maana tunajua mno. Yaani kuna watu fulani hivi ni wapenzi sana wa mpira. Akaniambia, bwana, hii Simba hii iko hivi iko hivi. Lakini kuna watu wanaijua Simba kuliko wana Simba wenyewe. Sasa kuna mtu ambaye ananifahamu mimi kuliko anavyojua, anavyojijua, yaani kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojijua. Hiyo haisaidii. Kinakusaidia nini katika hayo? Mimi nachotaka, nataka nimuone Mungu. Tuna mahitaji matano tumeandika mwaka huu. Kuanzia Januari mpaka Disemba. Nihakikishe nimejibiwa yote. Nisipokaa katika mstari kama Abigaili siwezi nikajibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi vya kuchosha. Wewe unafikiri taarifa za Abigaili zilikuwa ni nzuri? Analetewa taarifa kwamba Daudi amesema anakuja kuangamiza nyumba yako. Ile ilikuwa ni nzuri? Maana ingelikuwa labda ni mimi ningeingia ndani nianze kulia. Ilikuwa inasaidia. Abigaili, Mungu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu ukimtegemea Bwana hata kuacha uangamie. Atakupa maarifa, atakupa hekima, Yesu asifiwe sana. Mimi nikafikiri sana, nikasema angeshindwa Abigaili hapa tungemsema wa mama. Tukasema sasa na Yesu angefanya hivi. Maana wale nasikilizaga sana watu, nina wapenzi sana wa mechi huko ndani kwangu na wapenzi. Anasema sasa amepiga mpira alafu akateleza. Yani huyu angesimama hapa akapiga hivi angefunga. Unaona eh? Kwa hiyo wachezaji wa mpira wa nje wanacheza kuliko ndani. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaona staili, wanacheza hivi. Wewe ulioko ndani ya mchezo unawaza nipigeje? Maana umepiga kwa hofu umeteleza. Mwenzako anasema huyu ni wa kutoa kabisa, mtoe nje chama, mtoe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ndani ya maisha tulionayo ya wokovu haina tofauti na maisha tulionayo humu huku hivi duniani. Ni maisha ya kawaida sana. Ukiangalia mambo ni mengi. Watu anashindwa mtu kabisa kwenye wokovu. Unaambia nini umeshindwa ndugu yangu? Jamani, tangu nimeokoka. Baba alikuwa anakujaga na mfuko, anakuja na matunda, anakuja na nyanya. Sasa hivi haleti. Kwa hiyo mama na Rose, inabidi tu nika wewe. Nyanya, matunda, manini, unaacha Yesu kwa sababu ya tumbo. Sasa mama nani? Yaani mimi tangu nimeokoka ni shida tu. Unafikiri ukiokoka unafikiri ni raha? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema nimekuja kufitini. Na wafitini watu wote. Yaani manake anatafuta nani atakayesimama, nani atakayeweza kuvumilia, nani atakayesimama katika mstari, katika yote kwa yote. Biblia anasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Ehe. Kumbe bado wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wokovu ni bado. Amina. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4, nitasoma kuanzia mstari wa 8. Tunakwenda kumuona tena mama jasiri hapa ambaye alikuwa anamuona Mungu ni wa kawaida sana, lakini baada ya kupita kwenye changamoto fulani akajikuta kwamba anamuona Mungu ni yote katika yote. Anasema, naanza mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile kulala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema. Akasema naye, sasa tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye akamwambia, naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka.
Kisha akamwambia mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Si mwanamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo. Hebu sema, usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo.
Nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwita Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio na kwenda kumlaki, ukamwambie, haukujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akamjibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, na alimuomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikukwambia usinidanganye? Elisha anaingia kwenye jaribu tayari. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto wako amka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana, akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu yake, mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba. Na mtoto akafumbua macho yake, akamwambia Gehazi akisema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanaye akatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utakuja kusema, maana desturi ya Biblia ilisema mwanamke kiumbe dhaifu sana, nenda naye kwa akili, kiumbe dhaifu. Kuna nyakati Mungu atabadilisha tu majira na nyakati, atafanya tu na sisi tunakuwa na nguvu.
Kabisa. Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutazipata hizo nguvu zao hizo, wakipiga za roho za mwilini, si za rohoni tumepewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona huyu Mshunami anakuwa tofauti sana na huyu Abigaili. Mshunami amekuwa na roho ya kumcha Mungu, lakini alikuwa hajui. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumkaribisha mtu wa Mungu ukampa chakula, ukampa na chumba, ukampa na kitanda, ukampa na kinara cha taa, ukamtengea, kama hauna roho ya Mungu ndani.
Kweli.
Huwezi kufanya vitu vya jinsi hiyo. Usipokuwa na hizo roho unakuwa ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kulikuwepo Shunami. Elisha alikuwa anapita Shunemi kule, mtumishi huyu nabii akakuta mwanamke mmoja Mshunami. Sasa Mshunami huyu ukiangalia kwa historia alimuomba Mungu mtoto, lakini mtoto Mungu hakumpa mtoto mpaka mume amezeeka. Kwa hiyo Mshunami akakata tamaa. Wakati wa Bwana sio ule unaotaka wewe. Mungu anakuja kwa wakati anaotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kumshurutisha Mungu kujibu. Anajibu kwa kuwa anataka ajibu. Anajibu pale anapopenda kujibu.
Tunamsihi na kumwomba na kujishusha na kumcha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshunami akawa ameomba mpaka mume amezeeka, hajapata mtoto. Inafika wakati wa Bwana tayari ni uzee umefika huo. Mungu anataka kujitokeza Shunemu. Anapitaje Shunemu? Anamtumia mwanamke Mshunami. Pale Shunemu kulikuwa kuna wanawake wengi na kulikuwa kuna wenye shida wengi, lakini Mungu akauangalia moyo wa Mshunami jinsi alivyomkarimu. Biblia inasema unapomkaribisha nabii unachukua ile thawabu ya nabii. Kwa hiyo unapomkaribisha mtumishi ndio unachukua na ile thawabu ya mtumishi. Yule mama Mungu anapenda amtendee, lakini ameshatoka kwenye nafasi. Lakini akamkaribisha mtu wa Mungu. Mungu moyo wake ukamuuma Bwana. Mungu wa Mungu hapendi tuteseke. Ndio maana anasema mjapohuzunishwa anawarudia tena. Biblia inasema Elisha akawa akipita ule mtaa. Sasa mimi swali langu ni moja. Yule Mshunami alijuaje kwamba Elisha ni mtumishi wa Mungu? Maana walikuwa wanapita wababa wengi. Lakini Mungu ni mwaminifu. Ikaja roho ya ufahamu ndani ya Mshunami. Akapata maarifa, akamwambia mumewe kwa hekima, naomba tumjengee huyu mtu. Naona nahisi, maana alianza kuona ni mama. Akasema mimi ninavyoona huyu mtu mbona kama ni mtakatifu wa Mungu? Hebu tumjengee nyumba hapa. Alipokuwa anafanya vile hakujua kwamba ni wakati wa kujiliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Joto limezidi huku ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mno. Basi Mshunami anafika wakati wa kujiliwa, alafu ameshatoka kwenye site. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Mshunami ndani yake kulikuwa kuna kumcha Bwana. Kwa hiyo Mungu akumpita, akapitisha mtumishi. Sasa ujue pale ilikuwa ni jaribu la Mshunami. Kwa nini? Asingemkaribisha Elisha, Mshunami asingepata mtoto. Angekuwa mchoyo, Mshunami asingepata mtoto. Lakini kwa sababu alikuwa mkarimu na jaribu lake lilikuwa ni ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamkaribisha Elisha. Elisha anaingia, anakula, anashiba, anatoka, anakula, anashiba, anatoka. Mwisho wa siku akamwambia mume wake, huyu bwana huyu ni mtu wa Mungu huyu. Wakakubaliana. Siku ya siku mtu wa Mungu, neno la Bwana sasa likamjia kwa ajili ya kumjibu Mshunami. Elisha akamuuliza Gehazi, sasa tumfanyie nini huyu mtu? Ama tukarimu hivi, tunakula, tunakunywa, tunalala, kila tukipita hapa tunahudumiwa vizuri, tumfanyie nini? Mshunami akaitwa, akaulizwa, tukuombee nini kwa Bwana? Tukuombee nini kwa mfalme? Akamwambia Elisha, mimi nina kila kitu, nakaa kwa watu wangu, kila kitu ninacho. Mshunami akaridhika, moyo wake ukafarijiwa na mali alizokuwa nazo, akasahau aliomba mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Mungu sio muongo, unapomuomba lazima ajibu kwa wakati wake anaotaka yeye. Huwa umesahau, huwa umekumbuka, lakini atakujibu tu, maana maneno yake ni kweli, yamekaribiwa, yamejaribiwa kwenye moto mara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona sasa Mshunami anakaribia kujibiwa, lakini anasema mimi nina vitu vya kunitosha, mimi sina haja yoyote, utaniombea nini? Nina hela, nina manyumba, mpaka nimekujengea hadi wewe. Sasa unataka unipe nini mimi wakati mimi wewe ndio nimekujengea nyumba? Umeona mwanadamu huyo sasa. Lakini Mungu hajaangalia hilo, anaangalia wema wake. Elisha akaendelea kumuuliza, Mshunami ana shida. Kwa nini? Kwa sababu amekata tamaa, mume amekuwa mzee. Kwa hiyo mume amekuwa mzee, hilo jaribu limekuwa ni la kwao, kwa hiyo hamna tena namna. Lakini Mungu angalii uzee, angalii ukubwa, angalii udogo, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamuuliza Gehazi, sasa Gehazi, huyu mama amesema na kila kitu, lakini ndani yangu nasikia tumtendee kitu, sasa tunafanyaje? Sasa Gehazi huyu anaonekana alikuwa na kielele kidogo, ameshatembea tembea kule kwenye nyumba ya Mshunami, akajua Mshunami ana mtoto, akamwambia Elisha, huyu mtu hana mwana. Mshunami akaitwa, akamwambia wakati kama huu mwakani utapata mtoto. Sasa Mshunami akaangalia umri umekwenda, mume ni mzee, akamwambia mtu wa Mungu, usimwambie mjakazi wako uongo. Yeye hakumficha wala hakuwa na hila Mshunami wa watu. Akamwambia bwana wangu, usimwambie mjakazi wako uongo. Kwa hali hii, si unajua ile jaribu limpata hadi Sara, eh? Alipoambiwa wakati kama huu, Sara akacheka.
Wale malaika wakamuuliza unacheka nini Sara? Akasema hata sijacheka. Alicheka moyo, anasema sijui haya. Hivyo Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mshunami akasema usimwambie mjakazi wako uongo. Hawakuwa na mastori mengi. Yeye Mungu akishasema nimekujibu, hanaga mastori. Mwakani wakati kama ule Mshunami akapata mtoto. Sasa Mshunami mahali alikosea, mwana wa Mungu, angalia sasa makosa mahali tunayo. Mshunami alipopata mtoto hakuwa na nguvu kwake. Aliona ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshajitosheleza. Kwa hiyo wakati alikuwa anamtaka mtoto angempata, angeona kwamba hana hatuoni Mshunami bali amemshukuru Mungu. Amemlea mtoto amekuwa mkubwa, akaachilia mtoto akaenda shambani. Mungu akaona Mshunami ananifanya wanyongeza. Bado hajanielewa vizuri huyu Mshunami. Ngoja nitamuonesha ili ajue ya kwamba mimi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unapomdharau mtumishi wa Mungu, Mungu anakurudia mwenyewe binafsi. Mshunami akanyamaza kimya. Biblia inasema mtoto akaenda kwa baba yake shambani. Alipofika shambani akaanza, baba, kichwa changu, kichwa changu. Sasa uangalie mahali mama ana changamoto kila kona. Mama kichwa, baba kichwa. Baada ya kumwambia twende hospitali au hebu twende, peleka kwa mama yake. Haya mambo hayajaanza leo. Yalikuwepo tangia enzi. Peleka kwa mama yake. Maana mtoto si nini ni mzigo wa mama yake, si ndio? Hadi mgonjwa. Anapokuwa mgonjwa mama anawajibika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama ndio alikuwa na mzigo na mtoto na Mshunami na alikuwa na connection kati ya Mungu na mtu wa Mungu na mtoto. Mama ndio alikuwa anajua, baba hajui, si alikuwa mzee hata haelewi. Na hasioni historia ya kwamba Mshunami alimshirikisha huyu baba kitu. Mshunami mtoto akaja, Biblia inasema Mshunami hakuwa na lolote. Kwa nini? Kwa sababu pale ilikuwa ni Mungu. Sasa sijajua kulikuwa hamna hata paracetamol. Akamweka mtoto magotini kuanzia asubuhi mpaka jioni, mtoto akafa. Alipokufa mtoto Mshunami akapata ufahamu. Akasema, oh, mimi sikutaka mtoto kwa yule mtoto alikoma za muhimu, ngoja nimfuate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yanayosababisha tujue, alisema moyoni atanikoma huyu, mimi sikumwomba mtoto. Mshunami akatandika punda. Oh mama, mimi nawapenda hawa. Biblia inasema akatandika punda, akamchukua na mfanyakazi mmoja, akamwambia niendeshe, usipunguze mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosea wamama wa Alpha na Omega kwa sababu wote tunapunguza mwendo. Usipunguze mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akamwambia endesha punda, usinipunguzie mwendo. Mshunami ana msiba, mtoto amekufa, ana uchungu. Mimi nahisi hana uchungu na mtoto aliyekufa, ana uchungu na uongo wa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu unaponena maneno, unena ya kupimia Kwa sababu maneno yako yanashikwa, yanakamatwa vizuri na yanatakiwa itoe majibu.
Amina.
Ana uchungu na Elisha. Alimwambia sina shida, sitaki mtoto. Elisha akamwambia mwakani utabeba mtoto wewe. Leo mtoto amekufa. Nilimwambia nataka mtoto mimi, ngoja nimfuate atanitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshunami akapanda punda. Akafika mahali fulani. Elisha, Biblia inasema Mungu alimficha. Alimficha kwa sababu gani? Mungu alitaka aingie ndani ya moyo wa Mshunami. Hakutaka mbwembwe. Alitaka Mshunami amtambue ya kwamba yeye ni Mungu. Alitaka atambue ya kwamba Mungu amepita kwa majira na nyakati. Alitaka kujua kwamba Mungu unapomwomba lazima anajibu anapotaka kujibu, na anapotaka kukujibu hata acha kujibu hata hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawasha gari yake yule Mshunami, wakafika pale mlima Karmeli. Hii Karmeli si ilikuwa ina nini? Manake huyu Daudi walikutana Karmeli na Nabali. Haya, Mshunami naye anakutana Karmeli mlimani na Elisha. Karmeli ilikuwa ni mlima wa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema anafika pale Elisha akamuona. Elisha moyo ukashtuka, mtu wa Mungu si anajua? Akamwambia Gehazi, kamlaki yule Mshunami anakuja. Sidhani kama amekuja kwa uzuri. Kwani alikuja kwani sura yake ilikuwa imejikunja? Sasa kwenye punda huko mbali, gari mtu amewasha. Ndani wakawasiliana kwamba tayari Mshunami ana shida. Gehazi akaambiwa kimbia akamuulize, haujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akasema hawajambo. Ingekuwa ni nini? Ingekuwa ni wewe. Ungemwambia hata nikwambie.
Yaliyonikuta. Unapoteza muujiza kwa kuhadisia mashosti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nyakati zingine yaani madharau. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwaminifu, anasimama kwenye wakati na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshunami anaambia wajambo, lakini ni anamsiba, anajua utaniambia nini wewe. Wewe sio uliosema wewe. Wewe mimi aliyosema ni mwingine, unataka kuniuliza maswali alafu hamna, usinipunguzie mwendo. Anafika kwenye kambi ya Elisha, Biblia inasema akashuka miguuni, akaanza kumuuliza maswali. Yale maswali hayakuwa mazuri. Akamwambia mtu wa Mungu, sikukwambia usinidanganye. Nilikwambia nataka mtoto mimi. Wewe mwenyewe si ndio ulisema? Haya sasa. Biblia inasema Elisha, Mungu alimficha jambo hili. Hakumwambia ya kwamba Mshunami amepata shida. Kwa nini alitaka Mshunami ashike adabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Akafika mbele ya Elisha, hajamhadisia maneno mengi. Akamwambia mimi nilikwambia nataka mtoto. Sikukwambia usinidanganye mimi. Umenidanganya sasa. Maana maongezi yote hayajaandikwa hapa. Lakini sio haya tu, ina maana aliongea mengi. Nilikwambia mimi sina shida. Mimi nina vitu vyangu vya kutosha. Ukanipa unaniambia na mtoto. Ushindi ukaja katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu, neno linasema hivi. Mshunami akainama kifudifudi, akamsujudia mtu wa Mungu. Sasa ametambua kumbe alikuwa ni mtu wa Mungu. Akainama, akaongea, akafanya hivi. Tunamkumbuka mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta naye alimpataga haya haya. Mungu ametaka kumtembelea asife mjane yule, lakini hajajua. Akaishi na Elisha na Elia miaka mingi, lakini kwa kawaida. Mungu alipoona ya kwamba yule mwanamke anaishi na Elia kwa kawaida, akamuua mtoto wa mwanamke mjane wa Sarepta. Si wote tumesoma hapo. Ukiendelea kusoma mpaka mwisho, mwishoni mwanamke wa Sarepta anamwambia sasa ninatambua ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Ina maana siku zote alikuwa hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe usitake kumjua Mungu sana yaani uone miguu yake, uone sijui nini. Maana anasema miguu yake ni mikubwa, inasimama kwenye hii dunia nzima. Mungu anasema basi kwa kupitia watu wadogo wadogo kama sisi, kama leo hii anasema tu. Maana Yesu akasema mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho awaambia makanisa.
Amina.
Maana naja upesi, shika sana ulicho nacho asije mtu akaitoa taji yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu angalie mwanzo, angalie katikati, sio anaangalia mwisho.
Kweli kabisa.
Mwisho wangu utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje?
Amina.
Harakati za kutafuta maisha zisikutenge na Mungu. Kuwa na faraga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuwa na faraga, tukujue wewe ni nani, tukujue uko sehemu gani. Watu unajua, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimjua sana yule mwanamke wa Shunemu, ndio maana alitaka kujidhihirisha kwake. Mungu alimjua sana mwanamke wa Sarepta, ndio maana alijidhihirisha kwake. Mungu akampenda sana Abigaili na hekima aliyokuwa nayo, ndio maana akamsaidia. Yaani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama Mungu alipita kwa hawa wote, kwetu anashindwa kupita jamani?
Hajashindwa.
Hashindwi kupita. Huu ni mwaka wetu wa kubarikiwa na kuinuliwa sana.
Amina.
Mungu anakwenda kufanya mambo ya ajabu, lakini tukisimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Simama kwenye nafasi yako, mtu wa Mungu. Tusilazimishane. Maana kazi ya Mungu sio ya kulazimishwa.
Kweli kabisa.
Kazi ya Mungu ni ya kutenda kwa moyo.
Moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Yaani unajua kanisa la leo limekuwa ni kanisa la watu kulaumiana. Lawama zimekuwa ndio nyingi, lakini mimi sishangai, maana lawama zilianzia bustani ya Eden. Eva anaulizwa, wewe umekula tunda? Si huyu. Hakuna toba. Wewe nyoka, Adam ni mwanamke. Hakuna toba. Ndio mambo yaliyoko sasa hivi. Shetani, Yesu alimwambia Petro, nimekuombea wewe ili shetani asikupepete kama ngano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kitu anachofanya shetani ni kugonganisha watu vichwa na kuwatenganisha kwa hali yoyote. Yaani hutajua sana anakuja. Maana wewe kama unafikiri na kudanganya, umuulize yule aliyeuawa, Yoabu. Aliuawa na mtu ambaye hakutegemea atamuua. Kile kitu kikamuumiza sana Daudi, akamwambia, wewe umeuawaje kama umefungwa mikono? Hii habari, rafiki aliye mzuri huwezi kumjua. Hamna kitu kama hicho. Mtu anayejua moyo wa mtu ni Mungu.
Kweli kabisa.
Mungu anajua moyo wa kila mmoja, wewe haujui.
Kweli.
Unajua tu kwamba nimekuchekea, nasema siku hizi lakini hamna. Rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema ajikusanyie marafiki wengi ni kwa ajili ya maangamizo. Lakini Yesu ni rafiki ashindaye ndugu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema hivi, nakwenda kuandalia makao. Yaani alipo yeye na mimi nitakuwepo. Sasa hivi yupo ndani yangu, alafu baadaye tunakwenda kukaa pamoja. Huyo ndiye rafiki huyo. Huyo ambaye atasikia Marozi amefariki dunia. Rest in peace Mama Rose. Ui, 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 ui. Pilau siku ya kwanza, pilau siku ya pili, mchango, pilau siku ya tatu. Siku ya kuzika pilau siku hizo wanakulaga kwanza. Huyo sio rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu. Unaingia kwenye shimo, yupo. Umetumbukizwa, unabaki mwenyewe, hakuna baby love. Sijui maira mpaka peti, hakuna. Yesu peke yake ndio aliyobaki. Mimi watoto wa mtaani wasema wanazingua. Usizinguliwe na mtu, zinguliwa na Yesu. Alafu Yesu azinguagi sasa. Yesu anakuambia yeye ni rafiki wa kweli. Yesu anakuambia ni mume wa wajane. Yesu anakuambia ni walioachwa. Anawaketisha wanyonge kushinda wakuu. Yesu ana kila kitu. Sasa wewe mtu utakayenisababisha mimi na Yesu wangu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike hatua tukulie wokovu sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majaribu yanakuwepo, unajua? Biblia inasema mtu anajaribiwa kwa maneno ya kinywa chake. Yaani yale yale ambayo unayanena utajaribiwa kwayo yani. Si ndio eh? Mpaka Yesu anarudi unalilia kitu kimoja tu. Ho, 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 ho. Yesu haoni. Yaani mimi mahali nimetokea tu kumpenda huyu mwanaume. Nimempenda sana mimi huyu mwanaume.
Kweli kabisa.
Yesu ni wa kumpenda sana kwa sababu unaachwa na watu wote, alafu unamsikia anakuambia usiogope.
Amina. Amina.
Unapita kwenye changamoto unakosa sijui. Mtu anakuambia uwe, asikwambie mtu jaribu la kukosa chakula ni baya, unaweza ukamwacha Yesu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio ukawa ukafa na njaa na Yesu wako mkakutane mbinguni tu.
Kweli kabisa.
Yaani Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nani? Paulo akasema, je, ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Wale walokole wa sasa hivi wameokoka sasa hivi upako unashuka, akasema hakuna. Je, ni njaa? No. Je, ni uchi? Je, ni upanga? Wala. Mwambie Mungu naomba neema ya kuyashinda haya.
Amina.
Saa umetembea uchi, utamtaja Yesu saa hiyo. Saa upanga umekuja kwa shingo namna hii, unaweza kusema hata tu nijiokoe saa hivi, toba baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu katika wanaume ambao walikuwa na majibu ya mkato walikuwa ni Yesu. Katika wanaume wanajua kubembeleza vizuri ni Yesu. Hujui mahali Yesu anabembeleza eh? Akakutana na yule mwanamke Msamaria. Akambembeleza mpaka akamkubali Yesu.
Kweli kabisa.
Unafikiri alimwambiaje? Mtu amezoea kula zake starehe, amezoea kutoka out nini kila kitu. Yesu akambembeleza mpaka akaanza out za kwake. Oh, nimemwona mtu aliyesema mambo yangu, huyo ni nabii, anaanza kutangaza bila kujua. Unafikiri aliambiwa maneno machache?
Hapana.
Unafikiri ni sana huyo ulio naye hapo eh? Hakuna kitu kama hicho. Yesu ana maneno mazuri kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo yote kwa yote, Yesu anakuonaje? Kuna mahali wengine kasikia, yaani unajua, ni mtu akiniuzi najitoaga ufahamu. Nikitoa ufahamu namtoa, alafu nikimaliza tunarudiana na Yesu. Huyo sio Yesu yule wa msalabani.
Kweli kabisa.
Huyo sio Yesu aliyokufa msalabani.
Kabisa.
Akashuka kuzimu akanyang'anya na mafunguo. Hakuna. Huyo hatoagi ufahamu hata siku moja. Ndio maana hatujaona kwenye Biblia kwamba neno ufahamu limefutwa. Linatenda kazi kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mmoja ana changamoto ya kwake na kila mmoja ana jaribu la kwake.
Ndio.
Jaribu la mtoto ni tofauti na la mama. Mama anabeba jaribu la baba, mama anabeba hili. Yaani mimi nasema tu hivyo kwa sababu mama ana majukumu mengi. Baba ni kichwa siku zote. Niliwahi kuambia hivi, hata kama anakunywa pombe na kwenye mtaro, anajua ni kichwa nyumbani kwake.
Kweli.
Heshima ifuate mkondo wake.
Lakini mama una majukumu mengi. Likiharibika jambo ni mama. Hivi kuna mtu anamtumaka mtoto wake akafanya mabaya jamani? Ukasimama wewe hiyo siku ukaita watoto ukaambia, hey, kila mmoja atoke na tusi lake hapa. Si kila mmoja anasema jamani wewe, jamani Yesu, jamani wewe hivyo. Jamani Mungu, unapiga na kupiga. Wakati fulani nalea watoto ni wadogo wadogo. Watoto wangu ni wengi sana. Nawalea, huyu yuko hapa, huyu yuko hivyo. Wa kwanza ana miaka 7. Wa pili ni 3 hivyo. Nasema yani wangekuwa ingekuwa raha sana. Wakawa wakubwa, yani unamtuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe usililie, acha tu nyakati na majira zifike kwa wakati wake.
Kweli kabisa.
Wacha wakati na majira. Saa unamwambia fanya hivi, anakuambia maza kama kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo nimeyasikia huko kwangu, hamna mtu anaweza kufanya hivyo. Hakuna. Hakuna bado. Bado ni makini na ni wadogo sana. Hey, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe nani? Wewe tunakaa tunajua huku mjini kila unakokanyaga ni kwa mtu. Umetoka kwenye kageti kako hapo umekanyaga kwa mwenzako. Unasikia getini. Wewe nani? Hebu kalete nani? Anafunga geti huko anaondoka. Unawaza ana miaka 16, 17, 20, 22. Hivi unampiga ukisukuma uanguke ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimewambia kwangu na watuma, hata ni mke wa mtu ni mume wa mtu, kwangu atachota maji, atapika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo hayo.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu wako chini ya mkono wa Mungu wenye adabu. Nabali, Biblia inasema mtu asiyefaa ambaye hana adabu, hawa hatuwataki ndani ya kanisa.
Kweli kabisa.
Tunataka watu wazuri, watu wa Mungu. Unajua majaribu ambayo yamekuwa mengi sasa ni ndoa za watu. Mama na watoto, baba na mama, mama na hivyo. Hivi mpaka unajikuta unakawilishwa yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mimi najua rungu ni moja tu. Kwa jina la Yesu shetani uniwezi. Kwa jina la Yesu shetani uniwezi. Mimi nasonga mbali, kwa jina la Yesu uniwezi. Hivyo tu. Kinyume na hapo, pressure inashuka, inapanda, unatangulia, unaacha wanakula ugali. Na siku hizi wamegundua kanuni mpya. Hivi umepita Mount Meru pale maeneo pale siku za karibuni? Yaani wametengeneza vitu vizuri, unatamani kununua. Jamani Yesu, nyinyi mpaka ya watoto. Hivi nasema ni laana gani? Kwa nini tu isiwe kama zamani? Mtu akifa ndio tukatafuta mbao watu watengeneze. Yaani wametengeneza style, ukiambiwa inafukiwa chini hutaamini. Ina vioo, imerembwa, nyeupe, ina marumaru, wanakusubiria wewe uende ukanunue. Kwa shetani tunaweka kuta za damu ya Yesu. Ukimuuliza nipe basi hata jero, anakuambia biashara ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ni mbaya, majeneza hawajauza. Kweli? Misalaba yani halo. Hivi unamuuliza. Ningekuwa mwandishi wa habari. Ngoja kwa sababu tuna mwandishi wa habari nitamtuma. Aulize, hivi wewe hapa unatamani kweli? Hivi unajua na wewe siku utaingia hapa? Wana design nyingi za kila namna. Yaani ukiambiwa, wewe utamani hata mtu ambaye unatakiwa, yaani mzungu labda ndio azame hapo. Jamani, karibu, karibu jamani, unapita unakaribisha jamani Yesu. Kama unakaribisha sukari. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za mwisho kutakuwepo na mavumbuzi mengi. Kuna aina nyingi ndio. Za maskini zipo, za matajiri zipo, za watu wakati. Maana wewe ukiangalia tusema, hii siwezi bei. Inaanzia 500,000, 800,000, unaenda kufikia chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Magari wamejipanga pale. Wanasema see from here. Yaani wale wako wanatega tu ufiwe wakufuate nyumbani kwako. Unajua ni laana tumejitafutia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akiwa upande wetu, kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Hakuna atakayeondoka kwa sababu ya biashara za watu ni mbaya. Tusimame kwa miguu miwili ndani ya Yesu. Tujue kwamba Yesu ni mwaminifu. Ndiyo, kuondoka utaondoka, lakini kwa wakati uliotimilifu.
Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwetu sisi hufa kijana ana miaka 100. Je, mzee ana miaka mingapi? Haujasikia mtu mzee amekufa na miaka 900? Sasa miaka 900 ya leo, miaka 40 ni mingi. We, Bwana Yesu asifiwe sana. Huku kwa huyu Yesu tunaipiga miaka ya kutosha. Nikishindwa tu kuanza kusema jamani nataka kwenda mahali fulani, nimejikuta mara ugeuze, nasema jamani kwa sasa hivi bwana wangu naomba connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni mzuri. Mungu ni mwaminifu. Anatupenda kila siku. Tuwaombee watoto kila siku. Na hatutakubali kuhuzunishwa na shetani kwa kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba Yesu yupo kwa ajili yetu. Tujapohuzunishwa, rehema inakuja. Hatutaondoka kwenye hii dunia bila kupokea tulivyoviomba.
Amina.
Simama kwa miguu yako mahali ulioambiwa usimame. Yaani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi hapa tuna neema mno kwa sababu mchungaji anatufundisha sana, tena anatuombea sana. Kila mmoja kwa wakati wake. Hamna mtu anakosa vya mwilini vya rohoni, tunaambiwa kila siku. Pale ambapo Yesu alipofunga siku 40, alafu anashuka mlimani anakutana na shetani. Pale napo nikajifunza kitu. Kwa hiyo kumbe hata kama unafanya sana hiyo kazi ya Mungu, usibweteke ukafikiri kwamba shetani hayupo. Anakufuata vizuri ili akuvunje moyo uache na hiyo kazi. Lakini tumekugundua, hatuachi kuzigundua hizo na shetani. Tutampiga usiku na mchana.
Amina.
Akitokea hapa unapiga, akipenda unapiga, yaani ni kumlipua masaa yote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu shetani ni kama kichuguu. Ukibomoa anajenga mchwa. Ukibomoa leo kesho anamwagia anajenga. Hakuna, tutamwagia damu ya Yesu mpaka wakome.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawatuwezi.
Kabisa.
Tumeambiwa kila siku, madhabahu inasema kila siku. Yeremia akaulizwa, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Ufito wa mlozi, fimbo. Kwa maana Yeremia, utapigwa wewe lakini hawatakushinda. Usifadhaike mbele yao, nisije nikakufedhehesha mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yale yaliambiwa mwenzio, usifikiri ni yeye tu, yameandikwa na ukipita hapo ujifunze. Kwa sababu unaweza ukapita tu kwenye jaribu la kodi. Yesu alipita. Wewe utasema Yesu alikuwa Mungu, kwa hiyo alikuwa anapita mradi. Wewe hujakumbuka mahali alipita, akaambiwa toa kodi. Akasema Petro, nenda kavue samaki, atakayeibuka mwanzo, toa hela ndani yake. Hiyo si ilikuwa ni kodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia mnasoma? Masa, hujasoma hilo eh? Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Yesu alidaiwa kodi. Alikwenda kwenye nyumba ya wageni, akasema kodi. Hawajajua yeye ni Mungu. Kama Mungu anadaiwa kodi, wewe. Akamwambia Petro, nenda baharini, kaevue. Atakayeibuka kwanza mtoe pesa kwenye mdomo. Akamtoa pesa, wakaenda wakalipa. Hawa hata hawajaogopa, pesa inatokaje kwenye samaki? Wakachukua pesa wakaweka kwenye mfuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu hajashindwa. Majaribu mengi aliyapitia. Amenusurika kufa mara nyingi, lakini anashinda.
Kweli.
Amekufa akafufuka. Amepigwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sasa sijui utasema ni wapi ambapo wewe nitashindwa kuvuka kwa sababu Yesu hajavuka. Amevuka kote. Na mimi napaswa kuvuka kote. Sitovuka mimi kwa sababu naweza kuvuka, sina nguvu za kuvuka, lakini yupo Roho Mtakatifu anayetutia nguvu, anayetusaidia, anayetufuatilia hapo nyuma kwenye majaribu aina zote.
Amina, amina. Kweli.
Je, unajaribu lipi? Je, una changamoto gani ambayo inamshinda Yesu? Tumepitishwa katika ngapi? Sasa kama wengine hapa tumepita katika changamoto za aina nyingi, tunamwona Yesu akituvusha. Changamoto za magonjwa, changamoto za nini, miaka fulani akataka kuvunja miguu. Yaani basi tu umeamka, unaamka huna uwezo kutembea, lakini tunatembea, tunaendelea kumshangilia Mungu aliye hai.
Amina.
Maana kusudi la shetani ni azime ndoto za watu. Lakini usikubali kuzimiwa ndoto.
Amina.
Awe nani hamna.
Kweli kabisa.
Hatutazimiwa ndoto zetu kwa sababu alishinda Yesu na sisi tutashinda.
Amina.
Hatutaweza kwenda kushinda. Kwani kama ni maneno kwa Yesu kwani si alikuwepo? Wakasema anajifanya eti ni mfalme wa Wayahudi, anajifanya. Hebu ajishushe basi msalabani. Hayo alikuwa sio maneno. Ungali mimi sasa labda ningesema ningefanya. Lakini Yesu anasema wasamehe maana wajua walitendalo.
Kweli kabisa.
Mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja anaitwa Stefano kwenye Biblia, nimalize kwenye Matendo ya Mitume. Stefano alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana, ni mshahidi mzuri, mwinjilisti, anahubiri Injili siku zote. Siku zote jifunze. Neno la Mungu ni upanga, linakata kote kote.
Kweli.
Ninaposimama hapa kusema neno la Mungu, mimi mwenyewe ninageuka na nafundishwa pia.
Ndio.
Stefano akawafundisha wale watu. Anapofikia tu anawagusa kwenye maeneo yao. Biblia inasema wanamsagia meno. Kwa nini? Kwa sababu unajua unaposikia, mimi hapo kwa mfano nasema neno la Mungu, mimi sijalala kwako, sijui kwako saa nyingine, sijawahi kufika kwako, mwaka mzima umeanza umeisha, sijafika kwako. Alafu neno likapita ukakuta unaguswa. Amini tu kwamba ni Mungu ili ujirekebishe.
Kweli kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Stefano akaanza kuwahubiria, enyi Wayahudi, mlimuua Yesu, shahidi wa mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, mkamuua. Akawaeleza ukweli. Alipowaeleza ukweli Stefano, wakamsagia meno, wakamkamata Stefano, wakampiga kwa mawe mpaka wakamuua. Wakati Stefano anakufa, anasema Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu wa Mungu wa siku hizi, unapigwa mawe unasema Bwana waangalie, si ndio? Hayo ndio ya kwanza kusema, wale waangalie jamani, wananiua, si ndio hivyo? Stefano akanyamaza, jiwe la mwisho buu la kichwa, Baba wasamehe, maana wajua litendalo. Unajikuta Biblia anasema amekaa akaona Baba ameketi kuume, Yesu anamshangilia, anamuita. Hiyo neema usitamani sana, hiyo ni kubwa sana.
Kweli kabisa.
Ukisema jamani, nataka nione Bwana Yesu, maombi kwa jina la Yesu, na mimi nataka mbingu zimefunguka kama Stefano. Ukitamani baraka za mtu, angalia na majaribu yaliyopitia.
Kweli kabisa.
Hiyo mawe ya kichwa, alafu ukaona mlango wa mbinguni umefunguka, utaweza? Tafuta cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Pita kwenye la kwako, la saizi ya kwako. Nataka, yani nataka niwe kama, yani Mungu, mwambie Bwana Yesu, nipe ambacho cha saizi yangu. Maana tungekuwepo hapa wa nani wote, wazungu wote hapa, ningeongea kizungu sasa kule kwetu kule milimani. Kuna maneno fulani mazuri kweli anasemaka kwenye hayo mambo. Lakini kwa sababu kila mmoja ameokoka kivyake, hamna mtu ambaye ameokoka tu, yani yeye amezaliwa utajirini akajikuta ameokoka tu hivi hivi. Lazima umepita kwenye changamoto ukamtafuta Yesu.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwani wewe unakula mkate siagi, unakula vizuri, uko kwenye kiti cha kugeuka na nini, huwezi kumkumbuka yule Bwana mwaya. Tusidanganyane, labda tu neema ya Mungu ikuzukie. Na ikikuzukia lazima utapigwa tu kitu. Alafu ukishatandikwa kitu unasema nitafuteni walokole. Maana wakishafika karibu na kwa nitafuteni walokole waniombee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Haleluya. Tuwe na ticket. Wimbo wa kwanza tuliouimba anasema yule bwana mjinga akaenda kwenye lango bila cheti, akafikiri ataingia. Wokovu ni tiketi. Tiketi, chunga tiketi yako.
Amina.
Unaendaje na huo wokovu? Tiketi. Utakuja ujikute tiketi umeichakaza na kwenye basi. Tiketi ikikosa namba ya basi huendi, hata kama umekata mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wenzetu ambao wanasafiri mbali wanaelewa.
Amen.
Tiketi mkononi. La una tiketi utashushwa Singida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukashushwa. Haya yalimpata kijana mmoja kwenye Biblia, amejifanya yeye ni nani? Ni chali mzuri, nini wokovu hataki. Biblia inasema bwana harusi akaalika watu ndani ya harusi. Yule sija alipenyezaje, alimezoea kujipenyeza, akajipenyeza akaingia harusini. Bwana wa harusi alipokuja akaanza kuhesabu. Mama fulani namjua, yule pale namjua, yule pale namfahamu, katibu naye huyo, mwalimu namfahamu, yule namjua, namjua. Wewe uliingiaje rafiki yangu bila cheti? Bwana Yesu asifiwe. Usisahau tutaulizwa siku ya mwisho kuzunguka kwenye kiti. Utaulizwa. Biblia inasema itatokea kama screen, unaanza kuelezewa vitu vyako. Unaona tu mwenyewe. Hutambishia mtu kwa sababu ukiangalia mbona ni mimi. Hapa tunaweza tukaambizana, wewe nanili, ulifanya hivi. Wala. Hey, ni majaribu tu. Hey, wananionea. Hizi ni changamoto. Hii ni vita. Lakini pale utamwambia vitu vita, maana unajiona kabisa marozi yule pale, hivyo unajiona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu neema.
Ya kwamba tumalize safari salama, kwa sababu Yesu karibu anarudi. Toka nimekuwa naenda Sunday school, niko saizi na kiani, naambiwa Yesu anarudi. Hajarudi mpaka leo. Siku anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata acha kurudi. Watu wamekuwa ni wengi wanadanganya. Roho zidanganyazo zimekuwa nyingi. Makristo wadanganyifu wa uongo wamekuwa ni wengi. Unashuhudiwa na mtu anakwambia sijui nini sijui nini. Watu wana eti yani nini? Yesu amemfanya kama waganga wa kienyeji. Huyu anapita kwenye manyumba ya watu, anatoa hirizi. Hii biashara sisi Yesu hajatuachiaga hii. Mara wao amepita ametoa majeneza ndani ya nyumba. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wengine hapa ikapitia tu huko ikatolewa jeneza. Jamani, Yesu atatusaidiaje? Maana tutamani tuondoke tu na hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii biashara ya kijinga ya kudanganywa. Neno li karibu na kinywa chako. Li wazi. Biblia ni kubwa hii sana, ina uwezo wa kukusaidia maisha ya kila aina. Hakuna sababu ya kudanganywa sasa hivi kulishwa matango mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu anapoambiwa Yesu anarudi, si kama tunavyoambiwa, jamani kuna kufa ujue. Jamani acheni, kuna kufa ujue. Jamani acheni, kuna kufa ujue. Watu hawaamini mpaka waone mtu amekufa. Hii si nzuri. Tusimame katika nafasi. Unaposimama usikia, simama katika nafasi yako. Unajua kama nilivyosema tokea mwanzo kwamba Mungu yeye ndiye anayewajua watu wake. Hapa wewe haunijui, unanijua kwa sababu umeniona leo. Mimi mwenyewe nimekuona saa hizi. Lakini rohoni tunajuana. Kwa nini? Kwa sababu tunaombeana. Kwa kuna vingine ambavyo havifai kujikaza ujue. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba tumeachana Jumapili, tumekutana ni wazima, tunacheka, tumekuja, tumwabudu Mungu. Hicho. Mungu ndiye anayejua kupembua. Maana anasema tuache ngano na magugu vikue pamoja. Wewe unamjua ngano, unamjua gugu, hujui. Simama kama wewe ni ngano, simama vizuri, kama ni gugu simama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu siku ya kung'olewa kila mmoja atajua mahali atatupwa. Kama ni wa mbinguni sawa, kama ni wa karibuni. Biblia inasema watang'olewa, watakusanya tu kwa karibuni. Karibuni maana yake ni kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapokuwa umekubali kuokoka, ina maana unampenda Yesu. Sasa hivi ni kitu vya siri siri, ndio maana nikasema, yaani hapa tunaonana hivi, tunaonana hivi kama tunavyoonana. Lakini vitu vya sirini anavijua Mungu. Unaweza ukadanganya vitu vyote, lakini Mungu hadanganyiki. Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpende huyu Mungu kweli, ili ya kwamba yale tunayoambiwa kila siku tuyapate. Tumeambiwa tutapewa, tutapewa viwanja, tutapewa nini, tutapewa, tutapewa. Yaani havitashuka mbinguni, tutapata pesa, tutapata, unafanya kazi, unafanya biashara, utapata pesa, utanunua. Kwa nini basi visitokee hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Vitatokea kwa jina la Yesu, kwa sababu neno la Mungu sio uongo. Ni hamna kitu ambacho kinaniletea shida kidogo pale tunapoambiwa mtapata, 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 alafu hatujapata. Unasikia wengine anashuhudia tumepata. Kwa nini hatupate? Lazima tufanye tathmini. Tuwe kama Abigaili. Tuwe kama Mshunami anasema usinipunguzie mwendo. Jaribu lisikupunguzie mwendo. Changamoto isikupunguzie mwendo. Haya ni mambo ya kupita. Leo utakula, kesho ujala, hivyo utatembea, kesho hivyo, lakini Yesu awe bado ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu atusaidie. Hatuna kimbilio lingine isipokuwa ni kwa Mungu. Umekuja hapa kutoka nyumbani kwako ukakaa masaa haya yote, ni kwa sababu unamtaka Mungu. Ni kwa sababu unapenda Mungu akusaidie. Ni kwa sababu unataka Mungu akuvushe. Tuwe barua. Maana barua zingine zimefika, lakini yupo mwandishi Roho Mtakatifu anapiga tu mihuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisiwepo kikwazo ambacho kinamfanya mtu akashindwa kuifanya kazi ya Mungu. Ni kwenye maombi, njoeni. Umepata nafasi ile mliojana kazini, njoo kwenye maombi asubuhi. Umepangwa kwenye zamu ya mkesha, kesha kwa uaminifu. Umepangwa hivi, usianze kunung'unisha wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki, awainue, awapiganie. Kwa siku ya leo tumalize sasa, tuingie kwenye maombi.